Huyu hapa alipo hahitaji chochote, ni amali zake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yatba'u almaita thalathun, maiti anafuatwa na vitu vitatu: ahluhu, watu wake watakaondoka naye hapa mpaka Kondoa, wa maluhu, na mali zake kama alikuwa nazo. Wengine wanakufa wanaenda kuzikwa, wamepakiwa katika magari yao, na wanaokwenda kuwazika wamepakia katika magari yao. Wa amalu, na matendo yake. Three piece. Yarji'u ithnani, hivi viwili vitarudi. Yarji'u ahluhu wa maluhu, watu wake watarudi, na kama mali zake zilikuwepo zitarudi. Hakuna mtu atakayekubali kuwa naye huyu hata alikuwa akimpenda, kwamba mama, wacha na mimi nilale hapa ubavuni. Hayupo, atarudi tu. Cha kujikaza sana, atalia pale, mimi ndio kashakufa tena, na maneno mabaya tangine atasema, tampata wapi tena mama mwingine? Anauliza maswali yasiyojibika. Mwisho wote atafuta machozi, atarudi nyumbani na atakula kama kawaida. Ukimwekea ugali atapiga tena, atakula huko ana meza imefiwa, aacha kula, atakula na atalala. Maisha yanaendelea. Huyu bwana au huyu bibi atabaki na amali yake kule. It means what? Tunatakiwa tuwe na amali nyingi. Wiki iliyopita nilisema mwaka una siku ngapi? Ndio mshasahau? 360 au 365. Upo mwaka mrefu na mwaka mfupi. Matendo yanayotakiwa tuyafanye ndani ya siku 360 au 365 ni mengi sana, lakini kubwa lao ni swala. Ukimaliza mwaka ule mfupi wa siku 360, kibindoni Mwenyezi Mungu anataka uende katika kibindo chako cha swala. Mzee Ridhwani, swala 1800. Swala 1800. Sitaji rakaa, nataka zile swala tu. Swala si swala tano. Swala ngapi? Tano. Ziwe swala tano mara 360 zinakuwa swala 1800. Rakaa utajua wewe mwenyewe, kwa sababu rakaa ndani ya masaa 24 tuna swali rakaa 17. Rakaa 17, hesabu pamoja: 2 alfajiri, 4 ngapi hizo? 4 alasiri, ngapi hizo? 3 magharibi, ngapi hizo? 4 isha, ngapi hizo? Sasa fanya 17 times 350. Rakaa ngapi mzee? Si unayo simu? Haraka haraka tumalize, tunataka tumswalie huyu mtu.
6120.
Rakaa 6000.
120.
Mwaka umekwisha wewe. Unazo into your kibindo, katika kibindo chako. Hatuna hata wasiwasi, eti tunatafuta maisha tu, maisha tu. Asubuhi ukiamka jua limezama, usiku wanaofanya kazi usiku jua limetoka, niko busy. Busy for what? Swali kama mwaka mrefu ni swala 1825.
Fanya 17 mara 1825, zidisha hapo. Napata ngapi? Katika hizo 17. Fanya, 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 fanya. Tunataka kuswali sisi. Huyu mtu anaenda kuulizwa vitu hivyo huko. 6200 rakaa zake anaenda kuulizwa katika kila mwaka. Sasa unaangalia umeishi miaka 60, piga hiyo hesabu mara 60. Mursalina unazo tena za lillahi, nimesema wiki iliyopita za wataenda kupiga hesabu wenyewe za lillahi, uje hapa kuswali lillahi. Kuna maimamu wengi hawana idadi hiyo kwa sababu wanaswalisha kwa ajili ya mshahara. Jafari, ukinyimwa mshahara kelele. Hatuangalii sisi tunawaswalisha tu. Sasa Mwenyezi Mungu kwa mapenzi, kwa kutujua sisi hatuwezi kukamilisha vitu kama hivyo, anatuletea siku bora na miezi bora. Nisikilizeni, msende mkababaishwa tena huko. Ridhwani kupata 1800 au 1825, kazi hiyo kwako kubwa kubwa. Mzee Daudi, Mwenyezi Mungu anakupenda, anakuletea baadhi ya eneo, baadhi ya masiku, ujazie jazie. Sio maana yake uache kule, zikitokea zile bahati mbaya, ndio kama hivi Rajabu, Ramadhani, fungo pili, fungo tatu, siku ya Ijumaa kama hii, Lailatul Qadri, nisfu Shaabani. Tumeelewana vizuri? Hizi zinaitwa nafahati, mzee Daudi, toa macho tu, ujazie jazie. Ramadhani inakuja ni siku 30 au 29, lakini kila faradhi moja ndani ya Ramadhani ni sawasawa na faradhi 70 nje ya mwezi wa Ramadhani. Faradhi moja sawasawa na faradhi 70, sunna sawasawa na faradhi nje ya Ramadhani. Niko vizuri? Kwa hiyo umeswali Ramadhani yote hukuacha hata siku moja, maana kifanya 70 mara 30, na Mungu akakujalia umeishi miaka 60. Fanya hivyo unapata ngapi? Unajazia jazia. Ikija Rajabu kama hivi unapata thawabu nyingi, unajazia jazia. Leo anatokea mtu anakwambia usifunge ndani ya Rajabu, kataza nani? Mbona utaratibu wenyewe ni kukatazana kufanya ya kheri, tukatazane kufanya machafu,
Salini Mtume Muhammad.
tukatazane kufanya mabaya. Jamanini, mbona utaratibu wenyewe kukatazana kuongeza mema? Unafunga hiyo akufunga Mtume. Mtume kahitaji kufunga hizi. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu wa yahdiyaka siratan mustaqima. Huyu
Je, huko msalini Mtume Muhammad.
wewe pangu pakavu tia mchuzi, ndio unatakiwa haya mambo. Nipe bwana, ndio faradhi zenyewe hizo. Tunasema hivi kwa sababu na sisi tutakufa. Mimi nitakufa, Mungu ataniuliza uliwaambia watu wale? Mtume anasema, anaulizwa nifunge katika miezi minne mitukufu, anasema sum waturuk, funga na ukitaka acha. Wewe unaambia acha moja kwa moja, niambie yote mawili basi. Funga ukitaka acha, mbona unaambia moja tu, acha? Sasa nimsikilize Bwana au nikusikilize wewe? Shehe mwenzangu, shehe mwenzangu, mbona shehe wewe kukataza watu kufanya mema tu? Shehe mwenzangu, shehe wewe, hawa watu wanataka waambiwe wafanye mema. Hawa watu ajabu tuliokuwa nayo kidogo katika matendo mema, ajabu yake kidogo kinatutosha, kingi Kinatuchosha kidogo. Mtu anatosheka na kidogo. Mbona yale mambo mengine ambayo niongeze, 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 mambo niongeze. Na kuna watu wanatembea na dawa za mfukoni, cha Kongo, sijui nini. Unataka kula, unataka vingi vingi huku. Wewe mimi sikuelewi. Tumeelewana? Chakula unataka ule kingi, lakini amal ambayo inahitajika huko unataka kidogo. Haiwezekani. Huku kwenye matendo ndo yawe mengi. Namalizia, mama anataka kuswaliwa huyo. Bi Amina, jina la bibi yangu mzaa mama alikuwa anaitwa Amina Juma Uthman. Huyu Amina Ramadhani. Allahumma fillaha warhamha askina fil. Na yeye ananisikiza hapa, ananiambia Walidi, waambie hao, waambie wavivu. Mtu mmoja akakutwa analia na binti yake katika ugonjwa aliodhania kwamba baada ya ugonjwa huu nakufa. Baba, unalia nini? Akasema naililia nafsi yangu, naililia nafsi yangu mimi mwanangu, my daughter. Kivipi? Sasa naona nakwenda huko sio mkamilifu kwa Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ah, baba, mimi nimekuona hukupitwa na swala hata moja, hukupitwa na swala. Akanambia hujui, mimi nilianza kuswali kabla sijakuzaa mwanangu. Baada ya kubalege mimi ndo nilioa, baada ya muda nikakuzaa wewe. Kuna kipindi hapa cha maisha yangu baba, mwanangu kuwepo, ulikuwa katika ile hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an kunta shay'an madhkura, ulikuwa katika sehemu usiotajwa wewe. Mimi nilianza kuswali pale. Katika kipindi kile nilipitwa na jamaa ya swala ya isha moja, niliswali peke yangu, wenzangu wameswali, mimi nilikuwa bize. Kufika watu washaswali isha, wakati wa isha bado upo, lakini watu washaswali isha. Kila nikimtafuta mtu wa kuswali na mimi watu wametoka, nikaswali isha peke yangu munfaridan. Hii ndio inaoniliza. Halilii hakuswali, hasikitikii nafsi yake kwa sababu kakosa kuswali, la, ameswali lakini peke yake, hakuswali isha jamaa. Mimi na wewe tumeacha ngapi? Fadlan min tarki aljamaat. Mtu anakaa pale kwenye kahawa, mwingine yuko huku kwenye miogo, mwingine yuko huku kwenye mafriji nyuma huko kwa Ali Adamu, kwa rafiki yangu mmoja nakutaja, anazisikia adhana zote hapa, Allahu akbar, Allahu akbar. Hivi kuna sauti zaidi hiyo tamu? Allahu akbar, Allahu akbar. Mtu anaendelea kuuza mafriji tu. Allahu akbar, Allahu, mnajua maana yake? Allahu akbar, Mungu ndo mkubwa zaidi kuliko chochote. Acha vidogo, njoo kwa mkubwa. Ye anaendelea kuchati Allahu akbar. Sasa mimi na wasiwasi miaka 20 ijayo mbele watu wote watakuwa wanatembea hivi kwa sababu ya kuchati chati tu, tena wanaume hao. Wala dhikrullahi akbar, wala dhikrullah, utajwa ukisikia ile Allahu akbar, acha ikupige. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim. Hao ndio waumini. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Waumini akitajwa Mungu moyo unaogopa, lazima uhisi. Siku moja nilikuwa naelezea aya hii pahala, nikatoa mfano wa takrib ili upate wewe kuelewa maana yake. Sote sisi tulikuwa wanafunzi ima madrasa au katika skuli zetu za sekula tulikuwa tunasoma wakati tuko umri fulani kama huyu. Bwana, simama kidogo. Ah, huyu mkubwa sana. Simama. Simama kidogo. Wewe simama my brother.
Hawa umri huu na sisi tulikuwepo eh? Kaa chini. Mimi nilisoma pale Uhuru Mchanganyiko, darasa la kwanza mpaka la saba. Madrasa tena ndio usiseme, nimesoma nyingi kweli. Madrasa za Magomeni zote mimi nimemaliza, za Kariakoo nimesoma zote. Natoroka tu. Eti leo shehe. Umeelewa vizuri eh? Kuna kuwa na kipindi fulani kule shule mwalimu anakuwa hayupo. Wanapotaka kupokezana baina ya kipindi na kipindi, si unapita muhula, walimu wanakuwa hawapo. Eh? Mwalimu akitoka hutawala mazungumzo ya kitoto humu ndani darasani. Huyu anazungumzia mpira, huyu anazungumzia sinema, huyu anagombana na mwenziwe. Sasa mle inakuwa zogo. Hamjakumbuka hiyo? Wengine wako juu ya madeksi wanaibiana, kuna watoto wezi wezi. Alafu anatokea mtoto mmoja mshenzi sana, anataka kuwatuliza watu. Unajua anawatulizaje? Anatafuta jina la mwalimu mnoko anayechapa chapa watoto ovyo, anayeogopa, analitaja ile jina Mwakatobe. Upita kimya. Umeona? Katajwa? Sisi tulikuwa na mwalimu wetu mmoja anaitwa Chapasi. Chapasi, ay. Maki Chapasi anakupiga mpaka kwenu. Sio shule tu. Anakuja kukupiga kwenu mbele ya babako. Kwa hiyo anasema Chapasi huyo. Ile ndio wajilat. Kwa hiyo unatakiwa wewe urudi katika hali ile, ukisikia Allahu Akbar, Allahu Akbar, unatupa. Hebu jitahidi siku moja huko dukani unauza duka lako, ukasikia adhana kama hivi, kisha mtu anakuja anataka kununua, unaombea tukaswali kwanza, hela yako baki nayo na mimi nafunga duka langu naenda kuswali, alafu baadaye tuje. Una drive, una change, sio hizi gari za kisasa eh? Unabinya tu inaenda unatia gia, unasema Allahu Akbar, una change down, unatafuta sauti inapotoka wapi, unakata unakwenda huko. Umeelewa vizuri? Uko juu huko unapiga nyundo ile Allahu Akbar, unaweka nyundo, unanawa mikono, unatafuta gwanda zuri, unakuja kuswali. Hiyo ndiyo hali ya muumini ambaye anajua one day yes atakuwa hivyo. Lakini kama hali hiyo haipo, we hujipendi wala hujithamini wala hujijali, kwa sababu huko safari ipo inaitaka mambo hayo ya ibada. Na yote anayekwambia punguza ibada kwa ushahidi kwamba mtume hakufanya, mwambie wewe unifai. Dini ni vitu viwili tu, fanya usifanye, basi cha tatu hakipo. Fanya au wama atakumur rasulu, hiyo fanya, wama nahakum anhu, hiyo usifanye. Narudia tena, wama atakumur rasulu, alichokuleteni mtume kifanyeni, wama nahakum anhu, na alichowakataza hakuna. Wama taraka, innal halala wa innal harama wa bainahuma. Hadithi nyingine mtume anasema kabisa katika hadithi al-Qudsi ile, Mwenyezi Mungu amehalalisha halali ifanyeni, na akaharamisha haramu iacheni. Alafu wasakata anil ashya rahmatan lakum, na akanyamaza baadhi ya vitu. Sasa mbona unapekua pekua vya kunyamaza nyamaza hivi? Wewe Sheikh Daud, usipekue pekue vya kunyamaza. Rajabu hiyo jamani, leo mwezi ngapi? Mwezi pili leo. Sasa hivi itaisha hii. Hii ni min arba'atin hurum. Tufungeni, tusomeni sana Qur'ani, tutoe tena sadaka sana. Leo nimeona hapa watu hawakutoa sadaka kabisa kwa sababu jeneza limekuja. Jeneza limekuja. Toa sadaka kwa ajili ya kuimarisha vituo kama hivi. Umeelewa? Saidia wajane, saidia watoto mayatima, hudhuria darasa. Tatizo katika mambo tuliokuwa nayo sasa hivi, watu hatusomi kabisa dini yetu. Tunangojea Ramadhani kusikiliza mawaidha kama haya, tukitoka hapa tunaenda kubishana. Hayo ni makosa. Njoo usome uvione vitu mwenyewe katika makaratasi, ili mtu akikwambia nini, ambaye nataka habari ya makaratasi. Mtume anasema sum watruk, sum watruk, kwa mujibu wa karatasi. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
Haya, sasa tusimameni.